Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu ambao mnanisikiliza, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nimechukua fursa hii ya kuzungumza na vijana wangu na wazee wangu wa hapa msikitini kwetu Masjidi Ibn Baz, Makorora, Mti Mkavu, Tanga mjini, kuwafahamisha baadhi ya mambo ambayo yanaendelea katika mitandao yetu au mitandao ya kijamii, ikiwa ni Twitter, Instagram na YouTube na mingineyo. Kwanza nataka kuanza mbali kidogo kuwarudisha wasikilizaji na pia vile vile kuwaondolea utata ndugu zetu ambao ni masalafi wa hapa Mti Mkavu kwetu msikitini, na kila yule ambaye ataguswa na msikiti, ataguswa na jambo letu hapa msikitini, basi yeye pia ana haki ya kutusikiliza sisi na kuungana na sisi, lakini si lazima wale ambao wako nje ya hapa. Mimi hasa nazungumza na vijana wangu na wazee wangu ambao tuko hapa msikitini kwetu, ili kuondoa baadhi ya shubahati ambazo zinawakabili. Na hizo shubahati nyinginezo mara nyingi zinaletwa na baadhi ya maduati, imma wengine ni masalaf, imma wengine ni mahizbi, imma wengine makurafi. Katika makundi yote matatu wanaweza wakapatikana, kama tutakavyoona katika kalima yetu hii ambayo tunaelekeza kwenu nyinyi. Katika masiku ya karibuni, katika siku ya Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, sambamba na mwezi 11 wa Rajab mwaka 1446, tulifanya ziara au tulikwenda kwenye mwaliko katika mkoa wa Kilimanjaro, Moshi mjini pale. Tulikuwa na harusi, na harusi yenyewe tulikwenda kwa ajili ya mwaliko. Tukaitikia mwaliko huo, tukaondoka kama timu kutoka hapa Masjidi Ibn Baz Mti Mkavu, Makorora, Tanga mjini, na baadhi ya wajumbe wa shura kuondoka nao hapa. Safari yetu ilianzia pale barabara 12 ambapo ninaishi mimi kwa sasa, na tuliondoka baada ya salati al-fajr asubuhi na mapema kuelekea mpaka Pongwe, tukaungana na shekhe wetu Sheikh al-Fadhil Abu al-Fadhl Qasim ibn Mafuta ibn Qasim bin Uthman hafidhahullahu ta'ala, na baadhi ya wazee wetu kama vile Mzee Said Maulidi Runga Abu Adam. Msafara huo ulikuwa na magari matatu kuelekea Moshi kwenye ziara au kwenye mwaliko harusi tulioalikwa na ndugu yetu Abdurrahman ibn Ali Farih maarufu na anaitwa Abuna. Abuna nadhani nyinyi mnamfahamu. Siku moja Sheikh wakati anabainisha kuhusu lile jarida la udaku la Barahiani, kile kitabu, alimsimamisha hapa mbele, nadhani mlimuona ndugu yetu mmoja wa Kisomali ana ndevu na alikuwa amevaa kilemba, alikuja hapa mbele, nadhani mlimshuhudia, mlimuona hapa. Sheikh alimsimamisha, alimwambia asimame atoe ushuhuda kwamba je, alipewa milioni 200 na Barahiani milioni 40. Ndio huyo ambaye Barahiani alimsingizia aitwa Abuna. Abuna ni mwenzetu sisi, na ndio maana tumefanya safari ya kwenda Moshi, na ni miongoni mwa watu wakongwe katika hii dawa tusalafia. Wengine alikuwa labda mjazaliwa, wengine bado huenda hamjazaliwa, na wengine mmezaliwa lakini hamko kwenye dawa. Wengine wakulima, mvuta bangi huko, wengine mnafanya mambo mbalimbali, wengine mnafanya biashara, wengine kadha. Lakini Abuna ni mtu mkongwe katika hii dawa, ni watu wa kuheshimiwa na ni watu wenye kujulikana au wenye kuthaminiwa mchango wao kutokana na vile tulivyohangaika naye sehemu mbalimbali. Sitaki kutaja mambo mengi, lakini katika wazee wakongwe wenye kuifahamu hii dawa kwa muda mrefu, huwezi kumwacha Abuna na wenzake. Tumehangaika sehemu mbalimbali, tuko naye ikiwa kama dereva, mhudumu wa mashehe na kutoa msaada mbalimbali katika mali zake, na wengineo wapo ambao tuko nao katika dawa mpaka leo, na wapo wenye kujitahidi kama vile tulikupo naye sasa hivi Mahajawi na Mwaribu Ishaq Islam Bambo, yeye pia ni katika watu wa mbele, lakini ndio hivyo amepatwa na fikra za kihajawira wakamharibu, wakamtoa katika laini. Narudi tena kusema hivi, safari yetu hii tuliambatana na wajumbe wa shura kwa haraka haraka, akiwa Abu Yusra Mirinondo, Abu Bakari alikuwepo, Abu Muhammad, Haji Sultan na Bwana Bwanga, Hamisi Bwanga, wote hawa ni watu wa shura wa Mti Mkavu. Tuliondoka nao hapa alfajiri tukahudhuria harusi ambayo ilikuwa imefanyika saa 7 baada ya dhuhuri, tukiambatana na mashehe zetu hawa ambao nimetangulia kuwataja. Kufika pale Moshi, Markaz Jundub bin Junada ambao unasimamiwa na al-akhi al-fadil al-Sheikh Abu Nufaida Hussein Sembe na Abu Nuaima Fadhili Mchinji, yeye hao wawili ni wenye kuisimamia markazi hiyo ya pale Moshi mjini, mtaa wa Mafuta Street, Moshi mjini. Tuliposali salatu dhuhur, tuliposali pale, tulipomaliza jambo hili akalisimamia Abu Nufaida Hussein Sembe kwa maelekezo kama alivyozungumza yeye mwenyewe ya wasimamizi na viongozi kumkaribisha Sheikh wetu Sheikh Al-Fadhil Abu Al-Fadhil Qasim bin Mafuta kulisimamia lile jambo la ndoa, na atoe kalima katika baada ya ndoa ile, baada ya kufungwa ile ndoa.
Kwa nini nimetaja mambo haya? Nakuja hivyo taratibu. Mantiki ya kutaja mambo haya, nimeona kuna haja kwa sasa, na haja inatoka wapi? Tumesikiza baadhi ya makati fulani, makati ya baadhi ya maduat, wengine wanazungumza kwa siri kuwapenyezea baadhi ambao ni madhaifu au baadhi ya watu dhaifu kujenga hoja fulani, na wengine wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba sasa watu wa Moshi na Abul Fadhil wako tofauti. Tumeelewana? Haya maneno yapo kwamba watu wa Moshi sasa na Abul Fadhil wako tofauti. Maneno yanazungumzwa na mahisbi, na wengine tunao humu wanajinasibisha na usalafi, lakini kazi yao kukaa barazani na baadhi ya vijana kwenye maskani mbalimbali wakaa wanayazungumza maneno haya. Taib, inawezekana kweli baadhi ya watu wengine wana migongano na yeye, inawezekana au inawezekana? Inawezekana, lakini tunazungumza wale watu wenye akili timamu, wenye maarifa, kama mtu wa Bunaa ambaye ni katika vindakindaki wa da'atu salafia. Sheikh akaenda pale akazungumza, akatoa kalima. Hivi nawauliza swali nyinyi, Baraiani anaweza akatoka hapa akaenda pale akatoa kalima? Hawezi. Kwa nini? Kwa nini? Hayuko na watu wa Moshi na wala sio salafi. Mmeelewa hiyo hoja yangu? Hapa hapa msikitini mfano, kuna baadhi ya watu wengine hapa kwangu wanaswali wawili watatu, utazania watoto wa mama Akambo. Wao wakija hapa si wanasema maneno, je, ndio wako pamoja na kwamba mimi siko pamoja na watu wa Mtimkavu? Sasa watu wawili watatu watatubabaisha kitu gani? Na hilo kila mahali, kila mahali, au nipige mifano, kila mahali liko. Kuna baadhi ya maduati huko kwao waliko, mwalimu aliyekwenda pale anakubalika zaidi kuliko yeye, lakini hatusemi kwamba watu watandaua hawako pamoja na dai fulani. Hatusemi maneno hayo, tumeelewana? Hatuzungumzi hizo. Ni tofauti kweli zipo, wakati mwingine yanatokea mambo kama haya, lakini nitaeleza hapo mbeleni kwa nini wao wanazungumza maneno haya, kwa nini, yaani kwa nini wao wanazungumza maneno haya. Taibu, ndugu zangu Waislamu, masalafi wako pamoja wote, ila kuna baadhi ya wengine nyoyo zao ni dhaifu, wanaoonea husda watu wengine, na haya ni mambo ya kawaida tunaishi nayo. Nadhani pia katika kipindi cha Mtume alayhi salatu wassalam mambo haya binafsi yanaweza yakatokea, yanaweza yakatokea, na haya yako katika kila taasisi. Ukienda Ansar, sio wote wanamkubali Baraiani, kuna watu wengine watakumua Baraiani. Sababu kwa nini Baraiani yeye shule achukua yeye peke yake? Waunda vigenge kabisa katika kumtoa, lakini haina maana kwamba wale sio maansar, wote ni maansar, lakini wana mambo yao chini kwa chini pale kwa ajili ya kumtoa Baraiani kwa tuhuma zao wanazojua wao wenyewe, sisi hatuzijui. Tumeelewana? Sasa tunarudi hapa hoja nyingine ambayo inatiliwa nguvu na hao alkadhabun, almuftarun, almurjifun, watu wa Mbeya, watu wa Wisha, watu wa Wisha wa Mbeya, wale wenye kunukulu nukulu maneno, wanasema pia kwamba Shekhe Abu Nufaida usiniseme, ndio maana kakimbia pale Pongwe, kakimbia kabisa kaondoka. Sasa Nataka nieleze mimi leo uhakika na ukweli kwa nini Abu Nufayda pale Pongwe kaondoka. Tumeelewana? Yeye kama anisikia anisikie, atajibu kama nazungumza maneno tofauti. Na wote wako hai, watu wote wako hai. Ndugu Abu Nufayda ameondoka Pongwe kwa ushauri wa bwana mmoja au shekhe fulani kutoka nchini Kenya. Alinifuata mimi akanambia, Al-akhi Abu Ahmad, na kuomba uzungumze na Sheikh Abu Nufayda aondoke Pongwe, ahame ende zake Moshi, kwa sababu dawa pale ni dhaifu, imekufa tokea alipoondoka yeye. Haijakufa isipokuwa ina udhaifu. Kwa hiyo aende pale akatie nguvu. Unaonaje jambo hili? Tumeelewana? Mimi nikamwambia lakini pale patatokea na udhaifu Pongwe. Asema hapana, Pongwe patakuwa na udhaifu, watakuja watu wengine watasimamia. Kwa mshauri hili jambo. Maneno haya tumezungumza na bwana, tuko hotelini Nyinda, katika hoteli ya Nyinda. Tumeelewana? Ananiita akaniambia maneno haya. Mimi nikaondoka nikienda Pongwe, nikamfikishia ujumbe Abu Nufayda ule ambao niliopewa na shekhe huyo. Bana, hapo takiwa wewe uondoke kafanya hivi na hivi na vile, dawa kule itakuwa. Abu Nufayda hilo akasema nitalifikiria. Tumekaa kama miezi kadhaa hivi, akanifuata akaniambia, bwana, ile rai mimi naikubali, naitia nguvu, na hapa nilipo nishaenda kwa shekhe nishamuaga. Basi akafanya dawa. Tumeelewana mashekhe? Hayo ndiyo dhahiri yaliyotokea kati yangu mimi na Abu Nufayda pamoja na Abu Fadhl. Tumeelewana Waislamu? Kweli akaenda kwa shekhe akamuaga, na yeye akaja nipa taarifa kwa bwana, mimi nimeenda kwa shekhe nimemuaga. Safari njema. Kenda zake Moshi fanya dawa, na dawa imepanuka kweli. Kama mimi vile nilipotoka Pongwe nikaja Tanga mjini, dawa imepanuka haijapanuka? Leo sote tungekusanya Pongwe pale tungepata msikiti, tungekuwa tunajenga huko jamani. Harakati hizi mnazoziona kwa Tanga mjini, shabab mashallah, dawa imeenea kila kona. Haya matunda kweli yangepatikana tungekuwa tumekaa katika kijichumba kimoja? La. Ikiwa kuna haja ya kutia nguvu, tutatia nguvu. Kwa yeye ndiyo sababu ya dhahiri ya kwenda zake Moshi. Sasa masalata wanasemaje? Wambea wanasemaje? Murjifun wanasemaje? Kadhabun wanasemaje? Muftarun wanasemaje? Wanasema oh, sasa hivi kutokana na mambo yalivyo pale, Abu Nufayda mwenyewe kakimbia bwana, kaondoka bwana. Pia sasa siku moja nakumbuka tunamzika, tuko kwenye mazishi ya Abu Alia, Allah mrehemu wa yaghfir lahu wa yarhamuhu. Abu Alia engineer, tuko kwenye mazishi yake. Kuna bwana mmoja, shekhe mmoja wa huku kwetu, kanda hizi za kwetu, apigia simu, anampigia bwana mmoja wa hapa msikitini Mtimkavu, amwambia bwana, hapa tulipo Abu Nufayda mwenyewe kajitenga, kakaa mbali kabisa. Sasa kwenye mazishi atakiwa afanye nini? Kila mmoja chagulia sehemu ya kukaa, yani kuonyesha kwamba yeye ni mtu ametoka kwenye ugomvi fulani. Tumeelewana? Asili ya hili jambo ni kwamba yeye ameondoka yeye mwenyewe kimaslahi, lakini kama mtu ana vitu vyake kwa nafsi yake, hilo hatuwezi kulizuia. Anaweza akawa na ugomvi na mtu fulani, haya ni mambo ya kawaida, yakawa yamemsukuma pia kuondoka. Hivyo ni vitu vya kawaida. Tumeelewana Waislamu? Kwa hiyo wale wote wanaozungumza kinyume na haya ninayozungumza mimi, hao ni muftarun kadhabun, waongo kabisa.
Kutila al-kharrasun, wamewalaaniwa watu waongo, wazushi wamelaaniwa kwa kuzua mambo na kuleta balbala katika safu ya vijana wa kisalafi. Sasa kuna salata mmoja naye anasema wa hapa hapa kwetu, ambaye amezaliwa hapo pale Mabawa pale, kwa sababu mama yake alipokuja aliishia pale Mabawa, alizaliwa hapo. Asema kwamba ameondoka kwa sababu pale magari mazuri yote wanaendesha, aendesha Abul Fadhil. Magari gani mazuri? Yapi? Abu Nufeda alikuwa na gari yake, alikuwa na gari ya kwanza kauza sijui Noah, yuko nao na gari yake. Abul Fadhil ana gari yake, mimi nina gari yake, kila mmoja anajua kapata gari yake aipata vipi. Sasa haya magari mazuri yapi? Tuonyesheni. Je, kuna mavieti, kuna tuonyesheni haya magari mazuri. Magari mazuri yote aendesha shekhe peke yake, ndio maana yeye ameondoka. Yapi? Hem, tuonyesheni magari mazuri. Alafu husda tu na chuki tu bana. Kwani kuendesha magari mazuri ndio nini? Si mambo ya kawaida tu. Wewe pia si wahangaika utafuta tonge, kuhangaika na huku kufanya biashara tafuta magari mazuri. Si mambo ya kawaida. Lakini hizi ni husda za watu. Na wengine kufika kwamba oh, shehe kazi yake kuwakumbatia matajiri tu. Hebu nionyesheni hao matajiri wako wapi? Watu wana njaa bwana, sema matajiri. Au unaona kwamba kwa sababu tu tumevaa kanzu nyeupe, tunatakata, unaona kwamba sisi ni matajiri? Tumekinai sisi. Tungekuwa matajiri tungekuwa tushakimbia, tutafuta utajiri, tushakimbia katika nchi za Ulaya kwenda kutafuta maisha. Tumeelewana? Lakini wengine tumeenda Ulaya, tumerudi kijijini huku Mtimkavu. Na tushaona dunia huku na tumerudi. Lakini kwa mambo ya dini hakuna mambo mengine yote. Tumeelewana? Tokea nirudi Ulaya sasa hivi miaka 14. Na nimeenda nimerudi mimi mwenyewe tu. Kama tungekuwa tutafuta pesa tungezamia huko kama wale wazamia watu wengine. Lakini tumeona kwamba tushasoma dini, tujielimisha dini. Kwa hiyo tunamkaribisha tajiri, maskini. Alafu hawa matajiri sio kama watoa, ndugu zangu Waislamu. Hawa hawatoi, wenye kutoa ni watu wa kawaida. Hawa wenye 300,000, 400,000, akiswali hapa msikitini atatoa 20,000, 30,000. Si tuaminyana hapa kulipa walimu, kulipa mishahara, na matajiri wapo, mbona watutolei? Hawa watu wana adabu hawa. Wamekaa huko kwenye vigenge vya kahawa, hawataki kufanya dawa, wengine wasoma Jamia Islamia, wengine wazurura zurura na mabaskeli wamekaa. Sema haka sio kwa kumbatia matajiri tu. Wapi? Tajiri gani tunamkumbatia sisi? Na hizi spika wallahi wa billah hazibakishi mtu sisi. Sisi hatumuogopi mtu katika kusema. Twamsema tajiri, twamsema maskini. Na iko siku hapa hao ambao matajiri nitakuja kuwataja na mambo yao ambao wanayofanya. Mwakumbuka kuna ile part number 2. Part number 2 mnaikumbuka? Nimeandika kwenye daftari yangu. Nimetaja watu kwa majina wale ambao wanaoiharibu da'wa salafia. Ndugu zangu Waislamu, turudi tena kwa kusema Abu Nufeda aliondoka kwa hivyo ambavyo mimi nimeeleza. Kuna kijana mmoja kutoka huko Sujambiani, sijui kutoka wapi huko Makunduchi, asema nalo faili la Abu Nufeda. Faili gani babu wewe? Acha ukajiingiza katika maangamivu ya bure. Faili ndio hilo nilokupa mimi, la ghair, hakuna jingine. Mingine zaidi ya haya ni maneno ya masalata, ni maneno ya watu wa Mbeya, waongo, wazushi, murjifun, kadhabun. Hao ndio ambao wanazungumza maneno haya. Maal asaf, maneno haya wakati mwingine maduatu wamekaa huko wakati kwenye magari, wengine kwenye baskeli, wanaambia wajua pale bwana watu hawaelewani kabisa. Mtu na mkewe hawaelewani na wakati walala kitanda kimoja. Hao jamani hamyaoni haya? Mtu kalala na mkewe kitanda kimoja na hawaelewani.
Wanakaa mwisho wanaelewana. Si ndio hivyo jamani? Au nasema uongo? Tana habari ya watu wa Mbeya kadhabun, nifaq kwa wao wanazo. Tumeelewana? Tumeelewana Waislamu? Mnanisikiza vizuri? Kwa hiyo watu wako kwenye vikao vya kihuni vya kahawa, kwenye sehemu za kunywa maji ya miwa, misikitini, misikiti ya Answar wamefanya vikao, kazi yao hawana jambo jingine lolote, hawana ilmu, hawana chochote, kazi yao kuzungumza tu maneno ya nifaq, maneno ya kadha na kadha. Na wingi wao wengi sana wananongoza kutoka huko Boraska. Huko Boraska wapi mahizbi ambao waliochanganya na usalafi ndani yake. Tumeelewana? Na wengine ni katika mahizbu quh wa Baraiani ndio wanazungumza maneno haya. Kwa hiyo sisi hatuwezi kushughulika na watu hawa, lakini wakati mwingine subra nazo zinatushinda wakati mwingine. Japokuwa mshairi amesema isbir ala madad alhusud fa inna sabraka qatiluhu fannaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kuluhu. Mshairi anasema maneno haya, vumilia ala madad alhusud, maumivu ya mtu hasidi, vumilieni, na sitavumilia mengi. Kwa vumilieni na watu mahasidi wenye kuzungumza maneno ambayo hawana uhakika nayo. Fa inna sabraka qatiluhu, kwa sababu ile subra yake ndio itawamaliza wao. Ukiwa unafanya subra, hiyo subra ndio itawamaliza wao. Wataona maendeleo tu tunayo, twenda mbele, maendeleo yaenda tu. Markaz ya Mahdi Sheikh al-Islam bin Taymiyyah inakwenda mbele, vijana wanasoma, vijana wanatoka maduati, maduati kwa maduati wanatoka katika Mahdi Sheikh al-Islam bin Taymiyyah. Watuonyeshe wao madai wao wako wapi, watuonyeshe. Fannaru ta'kul ba'daha in lam tajid ma ta'kuluhu, moto utalana wao kwa moto, utakula moto ikikosa kitu cha kula. Moto utakuwa unakula moto, unawaka wenyewe, unajiunguza tu ikiwa hautokula, hautopata kitu cha kula. Kuni zikiisha, moto utakuwa unawaka, unakulana wenyewe moto kwa moto. Kwa hiyo sisi tukifanya subra, mahasidi wao watafanyaje? Wataangamia tu. Tukiwa tutasoma, darasa zetu zinaendelea, tuna majengo yetu yanaendelea, shababu wanahudhuria, dawa inakwenda mbele, watu wanaisikiliza. Kwa hiyo dawa inakwenda tu. Alqafila tutasir walkilabu tambah, msafara unakwenda, lakini mbwa kazi yao ni kubweka tu, kukaa vichochoroni na kubweka bweka. Kama nilizungumza kwamba mtoto anamwambia bibi yake kwamba bibi, unaona mbwa wale wanatufokea na wao kwa kwenye ngamia. Bibi amwambia alkafila tutasir, huu msafara unaenda bwana. Walkalbu yambah au walkilabu tambah, mbwa kazi yao ni kubweka. Huu msafara unaenda, dawa inaenda mbele, wao kazi yao kupiga makelele. Chura hawezi kumzuia ng'ombe kunywa maji. Chura kazi yake ni kelele, ng'ombe akija na kunywa maji anakwenda zake. Tumeelewa Waislamu? Swala jingine sasa, nimeambia vumilieni kidogo Hili nimelizungumza kwa ikhtisar, na yeyote atakayekujibu basi ajibu kwa nukta hizi ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ukungu ushaondoka, Tumeelewana? Ukungu ushaondoka. Idha nkashafa al-ghubaru, vumbi likiondoka utafahamu ahimarun au faras, utajua huyu ni punda au ni farasi. Lakini vumbi likifanyaje? Likiondoka. Swala jingine la pili ni swala